Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Tupo katika mtaa wa Buguruni kwa Mnyamani, na hapa tutakuwa tuna kipindi chetu cha kila siku ya Jumatano sana wakati kama huu, kipindi kinachofahamika kwa jina la Street Da'wa. Ndani ya kipindi hichi tutapata kujifunza mengi, tutapata kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusu dini yako ya Kiislamu, hapo ambapo utapata kujifunza mambo mbalimbali. Lakini katika hili tuna kawaida yetu tunauliza maswali. Swali letu la leo linauliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake wengi sana, lakini kati ya hao wake alioa, wake wawili alioa kwa maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wake wawili kati ya hao basi alioa kwa maswahaba wakubwa. Sasa taja majina ya maswahaba hao, yani mababa hao wa hawa wake wawili wa Mtume ni nani na nani, kisha taja majina ya hao wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndiyo swali letu la leo. Basi mimi na wewe twende pamoja katika mtaa huu wa Buguruni kwa Mnyamani tuweze kuuliza swali hilo, na tunaelekea kwa wauza samaki. Twende pamoja. Leo tuko Mnyamani kwa Mnyamani. Ukisikia Buguruni kwa Mnyamani, huu ndio mtaa wa Mnyamani, Buguruni kwa Mnyamani. Na tumekaribu kusogea hapa katika eneo ambalo wanauza uza samaki hapa. Hapa wanauza samaki, tumewakuta vijana wengi tu mashallah wakiwa wanauza samaki. Sasa swali letu la leo ni rahisi sana mpenzi mtazamaji. Swali letu la leo ni rahisi sana. Naomba wauza samaki, salamu alaikum. Naomba kwanza mlisikize swali letu rahisi sana la leo. Na ukipata unapata zawadi. Ukikosa haupati adhabu wala upati zawadi. Sawa sawa? Eh bwana, kwanza samaki unauzaje?
Hapa 1000 moja wapo 10, hapa 2000 mbili wako 8.
Ehe. Ehe. Sasa mimi bwana, ili kukupa tafu kwanza niandalie angalau 5,000 kwanza.
Basi hamna shida.
Unipe na chenchi yangu kabisa nisije nikasahau baba. Sawa ami? Nisije nikasahau chenchi. Mpenzi mtazamaji, swali letu, asante, asante kabisa. Swali letu niandalie. Swali letu la leo mpenzi mtazamaji linauliza hivi. Naomba usikize swali langu ami. Linauliza hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa wake wengi. Miongoni mwa wake aliowaoa wako wake wawili ameoa kwa maswahaba zake. Je, taja majina ya maswahaba hao na taja majina ya wake hao wawili. Umeelewa swali ami? Ami tena ajifanya hajasikia swali.
Tumelisikia maana tupo wengi. Tumetupo wengi. Amiri, kwa ulivyonishtukiza leo, jibu kwa leo nitakuongopea, siko vizuri.
Ami.
Kwa hiyo nitampa mwingine mwenzangu anaweza akajibu.
Swali jepesi.
Wewe ulilipa 10,000 eh? Sawa.
Kiukweli kwa sasa siwezi kukumbuka hao maswahaba, lakini
Swali umelisikia?
sijasikia vizuri, hebu rudia.
Swali linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake wengi, lakini katika wake hao wako wake wawili ambao walioa kutoka kwa maswahaba zake wakubwa. Sawa? Je, maswahaba hao ni nani? Na hao wanawake majina yao ni nani na nani?
Wanawake hao ni
Huyu ami anajaribu kujibu mpenzi mtazamaji.
anaitwa yaani kiukweli wamenitoka ila na nimesahau. Nimesahau.
Huyu amesahau, huyu amesahau. Naona bora nizunguke. Hebu nipite kidogo hivi. Huyu kasahau, huyu kasahau. Naomba nipite ami. Ami leo nitakuwa kama nauza samaki vile na mie. Naomba nipite. Eh bwana, haya. Nani? Ami. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Swali langu umelisikia?
Nimelisikia vizuri sana.
Mtume Muhammad SAW ameoa wake wengi, lakini kati hao wake aliooa wako wake wawili ameoa kwa maswahaba zake wakubwa. Sawa sawa. Hao wake majina zao ni nani na nani, na hao maswahaba ambao ndo baba wao wake ni nani na nani?
Saidina Omar
Sema Sayyidina Umar anasema radhiallahu anhu.
radhiallahu anhu na Saidina Abubakar.
Ehe.
Hao ndo wake ambao waliowapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hao ndo mababa ambao waliwapa, wamempa mtume wake, si ndio? Haya, hao watoto wenyewe hao wanawake nani na nani?
Ni Fatuma, Bi Aisha na Zainab. Zainab.
Sasa bwana anakuingiza tu na wewe unaingia.
Hamna.
Jitahidi bwana.
Ni Bi Aisha na
Aisha ni mtoto wa nani?
mtoto wa Saidina Omar. Saidina Omar.
Bwana kweli?
Hapo sina uhakika na hilo kiukweli.
Wewe vipi?
Mimi ndo sijui kabisa. Da. Hiyo elimu sina, shehe wangu. Hiyo elimu sina.
Bwana Ami wewe da. Bwana unasemaje?
Mimi sina elimu hiyo, sina bado. Sina hiyo elimu hiyo bado.
Huna elimu hiyo?
Na elimu hiyo sina.
Baba, Ami, swali umelisikia?
Nimelisikia lakini sina nini nalo. Bado sijalipata ufumbuzi wake kiufupi.
Baba. Mimi nitagonga hapa leo. Weka, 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 weka nigonge, weka nigonge. Weka baba nigonge na kata. Naomba nijibu swali langu baba.
Swali lako linazungumza vipi?
Swali langu linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa wake wengi. Katika hao waliooa wake wawili ameoa kwa maswahaba wakubwa tu, sawa? Hao maswahaba majina zao ni nani na hao wake wawili majina yao ni nani na nani? Hii ni Kishki TV eh.
Alioa kwa nani? Unasema
Kwa maswahaba zake wawili wakubwa. Taja majina hayo maswahaba na taja majina ya hao wake wanawake.
alioa kwa Said bin Ali. Said bin Ali.
Said bin Ali. Kwani Ali, Said bin Ali na Mtume hujui kama ni ndugu?
Basi mimi sijui kwa.
Eh?
Sija make hayapo kichwani.
Ah.
Yani this is the business. Yani niko kwenye mazao nani sijatulia.
Sasa hivi unaanza biashara.
Yani
Eh?
sijatulia kwa kweli.
Eh?
Mpaka tukapekue kwenye vitabu.
Ah, jamani. Eh?
Amepita tena siku nyingine hapa.
Ami. Wewe mbona kama umejitahidi?
Ami alikuwa Saidina Omar yule mmoja. Ndiye alimpa mwanawe.
Mwanae anaitwa nani?
Jina lake kidogo ndio limenitoka kidogo. Jina kidogo limemtoka.
Hapo hapo ndo tatizo. Mpenzi mtazamaji, hapa niko Buguruni kwa Mnyamani kwa wauza samaki. Leo hapa naona na mimi nikitoka hapa nanukia shombo la samaki kwa wauza samaki.
Sana tu.
Wewe jina lako nani bwana kwanza?
Mimi naitwa Juma Omar Abdurrahman.
Juma Umar Abdurrahman.
Naam, ni mkazi wa kwa Mnyamani hapa hapa.
Ehe. Mkazi hapa Mnyamani.
Bosi.
Swali letu bwana na director sio ananiambiaje, na kwa sababu yani umeenda 75%.
Ni kweli kabisa.
25% ndio hujapata. Sijui director wetu atatuelewesha nini. Labda tujaribu. Nani ambaye anaweza kujibu swali jamani? Zawadi inaondoka kutoka Kishki TV.
Hakuna swali jingine. Hakuna swali jingine tofauti na hilo.
Swali la leo ndo hilo.
Leo tumechemsha kiukweli.
Swali lingine unataka? Huu ni mwezi gani?
Vizuri. Kiislamu. Kiislamu hapa itakuwa ni mfunguo pili saa unahitaji tu.
Habari ya mfungo mfungo acha.
Shawwal ya pili. Muharram sio.
Huyu naye leo. Ami. Ami, huu mwezi gani?
Dhulqaada.
Ami wewe eh?
Dhulqaada.
Mwezi huu? Eh, mwezi huu?
Mwezi huu.
Ah, au umemsikia mtu kakutajia?
Ndio hivyo.
Na wewe unaofuata?
Huo unaofuata itakuwa ni Hija, Dhulhijja, sio Disemba bwana.
Desemba au? Itakuwa nini?
Ni Dhulhijja inshallah.
Dhulhijja. Uhakika?
Uhakika hiyo yani.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini itakuwa Dhulhijja? Kwa nini?
Si mwezi ambao Waislamu wanatumia kufanya ibada kubwa ya haji.
Aha. Na baada ya Dhulhijja unafuata mwezi gani?
Inapatikana. Ni Muharram nice.
Muharram. Mpenzi mtazamaji, huyu bwana amejitahidi sana kweli. Tuko katika Dhulqada, na ikitoka Dhulqada tunaingia Dhulhijja, na ikitoka Dhulhijja tunaingia Muharram ambao ndio mwaka mpya wa Kiislamu. Eh bwana ami. Da. Yaani lile la yaani hao jamaa wenyewe wenzako hawaamini kama wewe unaweza kupata hili swali. Kwa nini?
Kutokana na mazingira yangu labda ambao wananiona nayo naojiweka masamaki usharobaro mwingi.
Kwa hiyo la huyu bwana hawezi kupata hilo swali.
Ndio naona hii swali litakuwa gumu wage.
Eh bwana. Sasa hii Kishki TV inakupa zawadi.
Ndio.
Hii umeona hii? Hii bahasha imeandikwa nini? Kishki TV.
Kishki TV.
Inakupa zawadi. Sawa sawa. Sasa fungua bwana ili huyu jamaa pembeni yako anacheka cheka kidogo.
Ndio, sawa. Hawezi kuona kweli.
Ah.
Naomba ulinzi kwanza.
Naomba ulinzi.
Mimi bwana.
Wow. Zawadi shilingi 5,000.
Huyu ndo shehe wetu bwana.
Nimepata zawadi.
Hujaparua samaki? Huyu ndo Remi.
Huyu ndo shehe wetu hapa mkubwa. Kabisa. Yaani huwa tunamwamini sana kwenye maswali. Kabisa. Huyu ndo shehe wetu mkubwa kwa hapa.
Bwana wewe sasa, wewe naomba jambo moja. Bwana, huyu naomba jambo moja.
Ndio. Naam.
Nitajie wachezaji watatu wa Simba. Nitajie wachezaji watatu wa Simba. Basi nitajie wa Yanga watatu.
Haya bwana, Zawadi Mauya bwana.
Ehe.
Muko Kotonombe.
Ehe. Ehe.
Tuisila Kisinda.
Ehe.
Basi umesema watatu wa Simba.
Na wa Simba?
Luis Jose Miquissone, Konde Boy.
Ehe. Ehe. Mwingine?
Pascal Wawa, Ocheng, Onyango.
Mwingine? Ocheng. Sasa nitajie sura tatu tu kutoka Qur'ani.
Shehe, huo mtihani kwangu mimi niwe mkweli.
Mpenzi mtazamaji, huyu kataja wachezaji watatu wa Yanga, watatu wa Simba, sura tatu katika Qur'ani hajui. Inna lillahi.
Wa inna bwana,
Jina lako nani we? Jina baba.
jina langu bwana naitwa Gerard.
Pas bana, huyu anaitwa Gerard huyu.
Naitwa Gerard.
Gerard nani?
Naitwa Gerard Kituta.
Dini?
Mkristo.
Bana huyu Mkristo?
Mimi Mkristo, ndio.
Kweli? Basi hauna tatizo. Hapo bana nimekupata bwana Gerard, lakini huyu ndio shehe wenu.
Ndio. Aya, huyu ndo shehe wetu mkubwa sana hapa.
Mimi nilijua wewe Muislamu kutoka kwake.
Na uwaga tunategemea elimu kutoka kwake huyu. Ya.
Basi asante sana. Mpenzi mtazamaji,
Kwa kweli huyu bwana anatusaidia sana hapa, na huyu bwana ndo bosi wetu, hakuangalia udini wala kabila. Tunaendelea kupiga kazi hapa.
Lakini kaomba mwekee ulinzi.
Yeye ameomba ulinzi kwa sababu hapa wauni wengi hapa. Na hii sehemu sio salama. Kabisa.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, leo kama ilivyokuwa kawaida, swali lilokuwa hewani ni lile swali lilouliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake wengi. Katika wake aliooa kuna wake wawili ameoa kutoka kwa maswahaba zake wakubwa. Hili swali ndugu yetu huyu alijitahidi sana, 75% alijitahidi angalau swali hili. Labda tutoe tu kwa faida, na huyu naye tutampa zawadi kama Kishki TV tutampa zawadi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake wengi. Na hao wake wawili ameoa kwa maswahaba. Ni kweli bwana alitaja kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu na kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Alafu kisha katika kutaja wake alichemka kidogo akasema, akamtaja Fatuma. Hapana, Fatuma ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akajaribu kidogo akataja Aisha. Aisha amepata. Aisha ni mtoto wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Alafu mke mwingine ni Hafsa binti Umar, ni mtoto wa Saidina Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo 75% walijitahidi. Kama ni hivyo, Kishki TV haiwezi kumwacha hivi hivi. Bwana, kwanza tutambulishe jina lako.
Juma Omar Abdurrahman.
Juma Omar Ibrahim.
Naam.
Kwanza unaweza kuwaeleza watazamaji wa Kishki TV vipi leo kutembelewa na Kishki TV hapa Buguruni kwa Mnyamani?
Kwa tunashukuru sana kwa kuja Kishki TV hapa kwa Mnyamani. Tumepata faida nyingi kwa kusema ukweli, na tutajitahidi kuyatafuta maendeleo ya dini ya Kiislamu inshallah.
Unaweza kunikumbusha majibu niliotoa?
Majibu yako umetoa majibu mawili ya kuhusu wake aliowaoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake Saidina Omar, wake ni Hafsa na Aisha.
Nani na nani? Wake wao ni nani na nani? Wake. Okay. Na baba zao walikuwa wanaitwa nani?
Saidina Omar na Abubakar.
Haya, Saidina Umar na babake nani? Mke yupi?
Hafsa,
Na Saidina Abubakari?
Aisha
Takbir. Takbir. Basi mpenzi mtazamaji, huyu naye Kishki TV haimwachi vivi, inamkabidhi zawadi. Hebu bwana, na wewe fungua. Huyu bwana haombi ulinzi.
Wewe anajiamini huyo. Anajiamini.
Unajiamini?
sana.
Basi Kishki TV nayo inakukabidhi zawadi hizi. Zawadi hiyo inshallah.
Bwana, hii nimeiona hii. Hii ni zawadi nzuri sana kwa ulimwengu wa sasa. Tunashukuru sana na siku ya pili mje tena kuja kututembelea tena inshallah.
Mtuletee na sisi tutakuwa ndo tunapata kujifunza humo humo kabisa. Lile ambalo
Lakini bwana Gerard leo alipokuwa anashabikia mimi nikajua kabisa Muislamu wa
kwa sababu tumeishi naye katika mazingira ambayo
Lakini Gerard, vipi wewe unaonaje Uislamu?
Ni mzuri, ni mzuri kwa sababu inamtambulisha Mwenyezi Mungu na tumjue Mungu pia. Yeah.
Labda uko tayari nawe siku moja kuwa Muislamu?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kadri siku ninavyozidi kwenda nikijua ukweli
Kwani mpaka sasa hivi hujajua kweli wewe?
Bado naendelea kujifunza kwa sababu bado naendelea kujifunza. Bado naendelea kujifunza, ya. Hivyo.
Kwa hiyo inshallah siku moja utakuwa Muislamu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukijaliwa, panapo majaliwa.
Basi labda nikwambie siku ukitaka kuwa Muislamu basi waambie hawa, alafu watupigie sisi kama Kishki TV, tutamwomba Sheikh Kishki aje akusilimishe yeye mwenyewe.
Naam. Naam.
Au unasemaje?
Basi usijali.
Utafurahi hilo?
Nitafurahi, nitafurahi.
Kweli? Asante sana Bwana Gerard, tuko pamoja.
Sawa.
Bwana, mimi nilinunua samaki hapa. Bwana, samaki wangu wale wako wapi?
Bwana, samaki wako nadhani hawa huku.
Nilinunua samaki hapa eh.
Bwana shehe wetu amekujibu vizuri kule.
Kula amejibu vizuri japo wewe ulichemka.
Mimi leo siko sawa leo.
Sasa nabebaje hivyo?
Ngoja nikuongeze mfuko.
Mpaka kufikia hapa ndipo tunapofunga kipindi chetu cha leo cha Street Da'wa. Na leo tulikuwa Buguruni kwa Mnyamani hapa kwa wauzaji wa samaki hawa ndugu zetu wa Kizanzibari hawa. Wanauza samaki kabisa hapa Buguruni kwa Mnyamani, na kama walivyofahamu kwamba swali letu lilikuwa ni moja tu. Mtume Muhammad SAW alioa wake wengi, na hao wake majina yao ni nani na baba zao majina yao ni nani. Na mimi nilibahatika kununua samaki na Bwana Gerard ananikabidhi samaki wangu, au sio? Basi mpaka kufikia hapa, naitwa Abdullah Abdurrahmani Masawe, nyuma ya kamera alikuwa Yasini Buko, director wetu wa leo ni Gharib Muhammad almaarufu Bwana Harusi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.